Wewe ni wa thamani, umekifanya chombo hiki kiwe cha thamani sana. Kama hauja subscribe, subscribe, weka on notification pate news kutoka kwenye vyanzo vya uhakika. Papa Francis aliyeko madarakani sasa hivi, mnamo siku ya leo ya tarehe 30 ya mwezi wa tatu mwaka 2023 ameripotiwa kuwa na maambukizi katika mfumo wake wa hewa na amelazwa ili hali yake ya kiafya izidi kuchunguzwa, na kutokana na kile ambacho kimetamkwa na chombo cha habari cha The Sun ni kwamba ataruhusiwa hivi karibuni pale ambapo afya yake itakuwa imetengamaa. Papa huyo kwa sasa ana umri wa miaka 86 na ameshiriki mazishi ya ndugu yake ambaye ametoweka duniani hapa juzi juzi tu. Kwa kitendo ambacho alikifanya, aliwafariji wa Roman Catholic wote ulimwenguni na kuachia tumaini ambalo sio la kawaida. Hata hivyo, kwa kila ambacho kinaendelea sasa ni kwamba Wakatholiki wote lakini pia Wakristo na watu ambao sio Wakristo wanamwombea papa huyo awe na afya njema na maisha marefu, lakini wakati huo wakitaka sana na kunia akaikamate kweli kutoka kwa Yesu Kristo wa Nazareti, ili hata mwisho wake unapokuwa umetokea basi akaurithi uzima wa milele. Chanzo ni chombo cha habari cha The Sun. Naitwa Mr. Mkanda, bye bye, mpaka wakati mwingine, kwa heri.